Bila shaka ulisikia stori ya kijana aitwaye Tark Kipemba ambaye ni wa huko Moshi, alikuwa anafanya biashara zake huko, alimwagiwa tindikali usoni. Kiukweli ameathirika vibaya sana usoni na mwili kiasi ambacho sasa anahitaji kwenda kufanyiwa upasuaji nchini India. Taarifa ambayo imetolewa na familia yake inasema Tark ni kijana mdogo wa Kitanzania, mzalendo na aliyekuwa na ndoto zake kubwa, lakini leo ndoto hizo zimefifia. Matumaini yamepotea baada ya kuvamiwa na vijana wawili waliokuwa kwenye bodaboda na kumwagiwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni tindikali tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2022 akiwa Moshi mkoani Kilimanjaro. Hali hiyo imepelekea kuharibu uwezo wake wa kuona kawaida na kumsababishia majeraha makubwa usoni pamoja na mikononi. Kwa sasa kijana wetu Tark anaendelea na matibabu katika hospitali ya KCMC Moshi wakati akisubiri kupelekwa India kwa matibabu zaidi. Kutokana na gharama za matibabu kuwa kubwa na familia yake kushindwa kumudu gharama hizo kwa wakati, tunaomba Watanzania wenye nia njema na watakaoguswa kuungana na familia yake kufanikisha michango kwa ajili ya matibabu ili kijana wetu aweze kurejesha tabasamu usoni na kuona tena na hatimaye kutimiza ndoto zake. Gharama za matibabu nchini India ni dola 15,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 35. Tark anatarajiwa kwenda India kwa matibabu zaidi ikiwemo upasuaji ambao tunaamini kwa mapenzi ya Mungu matibabu yake yatamsaidia kurudi katika hali ya kawaida na kuona na kuponya majeraha aliyoyapata. Kwa yeyote atakayewiwa na kuguswa kumchangia kijana Tark, mchango utumwe kwa namba zifuatazo, ambapo wametaja namba hizo ni 0764510774, jina ni Tark Kipemba. Halafu akaunti yake ya benki wametaja akaunti ya Equity ambayo ni 30121159947990. Jina la mwenye akaunti ni Tark Kipemba, jina la benki ni Equity Bank. Tunatanguliza shukurani za dhati kwenu nyote, Mungu azidi kuwabariki familia ya Tark Kipemba. Hasa kikweli Tark waliomfanyia hivi wameharibu kabisa ndoto zake, kwa sababu alikuwa amefanikiwa kwa kiasi chake, ama ndo biashara yake ilikuwa inafanya vizuri ya tours ambayo inaitwa Aga Buzzard Safaris Limited, ambayo sasa ndo hivyo anashindwa kuendelea na kazi yake kuijenga kampuni yake kwa sababu ndo hivyo amejeruhiwa kwa kumwagiwa tindikali. Nilikuwa naangalia kwenye akaunti yake ya LinkedIn, naona amesoma chuo kikuu cha Stefano Moshi Memorial University, kasoma Procurement and Material Management. Amefanya kazi pamoja Tunaweza Women Center, Tatu Project, halafu akafanya kilimo, na hapa sasa hivi ni founder na director wa hiyo kampuni iitwayo Aga Buzzard Tours ya huko Moshi. Pole sana kwa familia.